Woneke.
Nĩenda Yesũ woneke. Yesũ woneke. Nĩenda Yesũ woneke. Thayũnĩ wakwa woneke.
Ai, nĩenda Yesũ woneke. Siku ya leo thayũnĩ wakwa woneke. Nĩenda Yesũ woneke. Yĩla ngwina woneke.
Nĩenda Yesũ woneke.
Onekana Bwana Yesu.
Yesũ woneke. Nĩenda Yesũ woneke. Thayũnĩ wakwa woneke.
Ai, nĩenda Yesũ woneke. Mũsyĩnĩ kwakwa woneke. Nĩenda Yesũ woneke. Ĩla ngwina woneke.
Nĩenda Yesũ woneke.
Inulia Bwana mikono yako siku ya
Oh, Yesũ woneke. Nĩenda Yesũ woneke. Thayũnĩ wakwa woneke.
Nĩenda Yesũ woneke. Maishanĩ makwa woneke. Nĩenda Yesũ woneke. Mũthenya wa ũmũnthĩ woneke.
Nĩenda Yesũ woneke.
Onekana Bwana Yesu asubuhi ya leo.
Yesũ woneke. Nĩenda Yesũ woneke.
Onekana maana ni Mungu.
Thayũnĩ wakwa woneke.
Ai, nĩenda Yesũ woneke. Siku wakwa woneke. Nĩenda Yesũ woneke. Ĩla ngwina woneke.
Nĩenda Yesũ woneke. Yesũ woneke. Nĩenda Yesũ woneke. Thayũnĩ wakwa woneke.
Nĩenda Yesũ woneke. Ona kanisani woneke. Nĩenda Yesũ woneke. Ĩla ngwina woneke.
Shuka, utende mema.
Shuka, Roho wa Bwana shuka, utende mema.
Oh, shuka, Roho wa Bwana shuka, utende mema.
Shuka, Roho wa Bwana shuka, utende mema.
Oh, shuka, Roho wa Bwana shuka, utende mema.
Shuka, Roho wa Bwana shuka, utende mema.
Oh, shuka, Roho wa Bwana shuka, utende mema.
Shuka, Roho wa Bwana shuka, utende mema.
Thea, thea Mwĩai, thea, thea Mwĩai.
Thea, thea Mwĩai, thea, thea Mwĩai.
Thea, thea Mwĩai, thea, nĩtũkwetele.
Oh, thea, thea Mwĩai, thea, thea Mwĩai.
Oh, shuka, shuka Baba, shuka, shuka Baba.
Oh, shuka, Roho Bwana shuka, utende mema.
Oh, shuka, shuka Baba, shuka, shuka Bwana.
Shuka, shuka Bwana, shuka, shuka Bwana.
Oh, shuka, Roho wa Bwana shuka, tunakungoja.
Shuka, Roho wa Bwana shuka, shuka Bwana.
Oh, shuka, shuka Bwana, shuka, utende mema.
Shuka, shuka Bwana, shuka, shuka Bwana.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza.
Yesu, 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 kimbilio langu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, kimbilio langu ni wewe tu.
Inua mikono yako, ambia Yesu. Yesu, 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 kimbilio langu ni wewe tu. Ambie
Yesu we, Yesu we, Yesu we, kimbilio langu ni wewe tu.
Yesu, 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 kimbilio langu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we,
Unastahili.
Yesu we, kimbilio langu ni wewe tu.
Oh, Yesu, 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 msaada wangu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, msaada wangu ni wewe tu.
Yesu, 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 msaada wangu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, msaada wangu ni wewe tu.
Mwambie Yesu,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, msaada wangu ni wewe tu.
mwambie Yesu,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, msaada wangu ni wewe tu.
mwambie Yesu,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, msaada wangu ni wewe tu.
mwambie tena
Yesu we, Yesu we, Yesu we, msaada wangu ni wewe tu.
Yesu, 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 imbaze.
Yesu we, Yesu we,
Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie msaada wangu Bwana Yesu ni wewe, sina mwingine ila tu ni wewe my Father.
Yesu we, msaada wangu ni wewe tu.
Mwambie Yesu,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, msaada wangu ni wewe tu.
kimbilio langu.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, kimbilio langu ni wewe tu.
Fungua kinywa chako mbele za Bwana, fungua sauti yako, mwambie Yesu, ni wewe kimbilio la maisha yangu. Ambia Yesu, ni wewe tu msaada wangu, bila neema yako Bwana siwezi. Ni wewe kimbilio la maisha yangu asubuhi ya leo. Wakati watu wameniacha Bwana, ni wewe msaada wangu asubuhi ya leo. Wakati watu wameninenea, ni wewe kimbilio langu my Father. Wakati maadui wameniinukia, ni wewe msaada wangu asubuhi ya leo. Mwambie Yesu anaweza, mwambie Yesu anastahili, mwambie Yesu anastahili asubuhi ya leo. Bwana unaweza, Bwana Yesu unaweza, my Father unaweza, my Redeemer. Neema na kibali chako katika ibada ya leo, in the mighty name of Jesus. Ongea na Yesu kila mtu, in the mighty name of Jesus. Ni wewe sauti yangu Bwana, Ni wewe uweza wangu my Father, ni wewe msaada wangu, ni wewe kimbilio langu, ni wewe kila kitu changu my Father, ni wewe. In the mighty name of Jesus, ni wewe peke yako Bwana, sina mwingine my Redeemer, sina mwingine Baba yangu, sina mwingine wa kukimbilia, ni wewe tu ninahitaji, ni wewe mwenye enzi, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe my Father, you are the mighty God, my Redeemer. Ni wewe Mungu wetu, hatuna mwingine Baba, hatuna wa kukimbilia, hatuna wa kuinamia, hatuna wa kuinua, ila tu ni wewe Baba. Neema yako ya ajabu ikaonekane kwa maisha yangu, neema yako kwa ajabu ikaonekane kwa huyu mama, ikaonekane kwa huyu mzee asubuhi ya leo Bwana, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Katika jina la Yesu Kristo, unaweza, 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 unastahili sifa zote Baba, unastahili utukufu wote. Unaweza my Father, ni wewe tu my Redeemer. Isingekuwa ni wewe, sijui ningekuwa wapi my Father, sijui ningekuwa wapi. Ona jinsi ninanichao, hata sijui ningekuwa wapi. Mimi sijui ningeitwa nani, singeitwa mtumishi wako, isingekuwa ni neema yako Baba, singeitwa mtumishi wako. Katika jina la Yesu. Oh, asante kwa neema, asante kwa uwezo, asante kwa yote ambayo umetendea maisha yangu, asante kwa yote Bwana ambayo umenitendea. Siku ya leo ninashukuru, siku ya leo ninashukuru, siku ya leo ninashukuru. In the mighty name of Jesus. Unaweza my Father, unaweza my Redeemer, mighty God, you are the Lord. Hakuna mwingine kama wewe. Mungu wetu ni wewe, Mungu wetu ni wewe. In the name of Jesus. Unaweza Baba yangu, unaweza Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu. Ni wewe mwenye enzi, ni wewe mwenye kibali, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mweza wa yote. Baba yetu ni wewe, hatuna mwingine asubuhi ya leo katika kanisa hili, hatuna wa kuinua ila tu ni wewe. Tunasema unaweza, in the mighty name of Jesus. Unaweza, unaweza, unastahili kuabudiwa in the mighty name of. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema kweli, umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama si nguvu zako ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
uliza Bwana Yesu, isingekuwa ni wewe ningekuwa wapi?
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama si nguvu zako ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama
Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
kama sio,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
singekuwa ni wewe. Umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Kama si nguvu zako, adui zako wangenimaliza. Kama si uwezo wako, adui zangu wangenimaliza. Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama sio
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
kama si kwa neema yako, wachawi wangenimaliza. Kama si nguvu zako, adui zangu wangenimaliza. Umejawa na neema na rehema tele. Tuimbe zote.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Inua mikono yako namna hivi, inua mikono yako hivi.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Kama si kwa neema yako, adui zangu wangenimaliza. Kama si kwa neema yako, adui zangu wangenimaliza. Umejawa na neema na neema tele. Umejawa na neema na neema tele. Tuimbe zote.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Kama si kwa neema yako, ningekuwa wapi mimi? Kama si kwa neema yako, ningekufa kitambo. Lakini Yesu wa huruma, umenisaidia leo. Ninaitwa mwana wako, ninaitwa mtoto wako. Kama sio,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
inulia Bwana mikono yako, inulia Bwana mikono yako, inulia Bwana mikono yako.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Huruma yako adui zangu wangeniangamiza. Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama sio
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
oh Bwana Yesu, kama sio
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
ngekuwa wapi?
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa na neema na rehema tele. Kama si kwa nguvu zako adui wangenimaliza. Kama si kwa uwezo wako adui zangu wangenimaliza. Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Tuimbe sote.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Inua mikono yako,
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
inua mikono yako mbele za Bwana,
Umejawa na rehema na neema tele.
inua mikono yako mbele za Bwana Yesu.
Umejawa na rehema na neema tele.
Inulia Bwana mikono yako, mwambie Bwana kama sio kwa neema yake ungekuwa wapi? Ingia ndani ya maombi, mwambie Bwana ungekuwa wapi? Ni neema ya Bwana imekusaidia, ni neema ya Bwana imekutia nguvu, ni neema ya Bwana imekubeba, ni neema ya Bwana imekusaidia. Mwinulie Bwana mikono yako, mwinulie Yesu mikono yako. Ni neema ya Bwana imekusaidia. Mwinulie Bwana mikono yako tu. Neema ya Bwana imekusaidia, neema ya Bwana imekuinua, neema ya Bwana Yesu imekuhifadhi. Kama sio Bwana, adui zako wangekumaliza. Kama sio Bwana, maadui wangekumaliza. Kama sio Bwana, adui wangekumeza. Kama sio Bwana, adui wangemalizana na wewe. Kama sio nguvu za Bwana, adui wangekuangamiza. Mwambie Bwana ni kwa neema zake. Mwambie Bwana ni kwa neema. Ni kwa neema jinsi tulivyo. Ni kwa neema jinsi tuko hai. Ni kwa neema Bwana umetuhifadhi. Oh Bwana, ni kwa neema. Ni kwa neema my Father. Ni kwa neema my Redeemer. Ni kwa neema my Jesus. Ni kwa neema vile tulivyo. Ni kwa neema yako Mwokozi Yesu. Ni kwa neema yako umenipigania vita. Kama si kwa neema yako maadui wangenimaliza. Kama si neema yako wangeniua. Kama si uwezo wako wangenimaliza. Usiache mtu yoyote akamalize maisha yangu. Bwana nihifadhi, nihifadhi siku zote. Usiache mtu yoyote animalize. Nisimalizwe na ule adui, nisimalizwe na ule adui. Ni neema yako Bwana Yesu, neema yako Bwana Yesu, ni neema yako Jehova, ni uwezo wako mtakatifu, ni kibali chako mahali niko, mahali nimesimama ni wewe. Neema yako imenilinda, uwezo wako umenitetea. Kama sio wewe wangenimaliza, kama sio wewe wangeniua, kama sio wewe wangemalizana na mimi. Neema yako imenisaidia. Mwambie Bwana neema yake imekusaidia. Mwambie Bwana neema imekusaidia. Mwambie Bwana neema imekusaidia. Mwambie Bwana neema imekusaidia. Oh, shakatalabagando rilalalalakotalabazanda rikatalabazanda yaba rikatalabazota yaba. Ni neema ya Bwana Yesu.
Ni uwezo wa Bwana Yesu, ni kibali cha Bwana Yesu, ni nguvu za msalaba, ni uwezo wa msalaba. Mwambie Bwana kama Zekaria, Bwana Yesu amekushindania, Bwana Yesu amekuokoa na mitego, Bwana Yesu amekupigania. Bwana Yesu, usiache mtu yoyote animalize, usiache mtu yoyote, usiache nikauawa na mtu, usiache nikauawa na magonjwa, usiache nikauawa na mikosi, usiache nikakufa na ajali. Oh Bwana, nishikilie, nishikilie Bwana Yesu, nishikilie, nishikilie, nishikilie Bwana Yesu, nishikilie Jehova, nishikilie Baba yangu, nishikilie, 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 nishikilie my Redeemer. Oh my Father, nishikilie, nishikilie my Father, nishikilie, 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 nishikilie. Riba ba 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 ba, limanganda yaba, zokata yaba labagando, rikata labazata, rinanana labagonda, ribalabazakata yaba, likata labazota yaba. Nishikilie, nishikilie. Ambia Bwana akushikilie. Ambia Bwana ashikilie maisha yako. Mwambie Bwana akushikilie. Mwambie Bwana akusaidie. Oh my Father. Mwambie my Father. Mwambie my Redeemer. Mwambie my Father. Mwambie my Father. Mwambie my Father. Oh my Father. Oh my Redeemer. Oh my Father. Oh my Father. Oh my Redeemer. Unastahili Bwana Yesu. Oh, oh my Father. Usiniache mimi ni mtoto wako. Usiniache mimi ni kiumbe chako. Usiniache mimi ni kiumbe. Usiniache Bwana Yesu. Ninaweza nikawa mdhaifu, lakini neema yako inishikilie. Rehema zako zinishikilie. Oh Bwana, nishikilie. Oh, shakata la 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 la. Riba ba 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 shakata. Le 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 beka shakata la ba. Nakulilia Yesu, ionekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane
Uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ai, ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ai, ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ai, ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ai, ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu. Inua mikono yako.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ai, ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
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 Ai, ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Uonekane kwangu.
Uonekane kwangu.
Uonekane kwangu.
Uonekane kwangu.
Ambia Bwana akaonekane kwa maisha yako. Mwambie Bwana akaonekane ndani yako. Mwambie Bwana aonekane kwa ile kazi yako. Mwambie Bwana aonekane kwa watoto wako. Mwambie Bwana aonekane maishani mwako. Mwambie Bwana aonekane. Mwambie Bwana Yesu aonekane. Mwambie Yesu aonekane kwako. Fungua kinywa chako. Mwambie Yesu, ninataka nikakuone. Mwambie nataka kwangu ukaonekane. Mwambie nataka uonekane kwangu. Nataka uonekane kwa maisha yangu. Nataka uonekane kwa watoto wangu. Nataka uonekane katika hii nyumba. Nataka uonekane kwa ule mama. Nataka uonekane kwa ule dada. Oh! Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu onekana. Oh Yesu onekana. Yesu onekana. Yesu dhihirika maishani mwangu. Dhihirika my Father. Dhihirika katika jina la Yesu. Dhihirika my Redeemer. Onekana Jehova. Baba yangu atafanya njia. Atafanya njia. Baba yangu atafanya njia. Atafanya njia.
Baba yangu atafanya njia, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, atafanya njia.
Baba yangu atafanya njia. Atafanya njia. Baba yangu atafanya njia. Atafanya njia.
Baba yangu atafanya njia, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, atafanya njia.
Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia. Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia.
Baba yangu atengeneza njia, atengeneza njia. Baba yangu atengeneza njia,
Njia. Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia.
Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia. Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia.
Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia. Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia.
Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia. Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia.
Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia. Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia.
Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia. Baba yangu atengeneza njia. Atengeneza njia.
Inua mikono yako juu.
Baba, ni asante kwa neema na kibali chako. Uabudiwe na uinuliwe asubuhi, kwa sababu Bwana uko katikati yetu. Na ni kwa jina la Yesu tuomba na kuamini, sema amina.
Asya amen.
Tunaweza tukaketi.
No twikale nthĩ.
Tupigie Bwana makofi.
Tukune Yesu moko.
Chukua sadaka yako ya ibada
Osa nthembo yaku ya uthaithi.
kwa sababu ya kisasi.
Nundu wa kisiao.
Utolee kisasi chako sadaka asubuhi.
Umesya kisiao chaku nthembo kioko cha umuthi.
Sadaka huongea
Na nthembo ni nena Kisiao kuthi kila kingi.
kizazi na kizazi. Ndio unaonanga ikitolewa kwa mganga inapiga kizazi,
Nicho wona iyumwa katika kwa mundu mwene ikuna kisiao.
inazuia kizazi, inalaani generation.
Isi ya kisiao. Ne yuma ni ya kisiao.
Mtolee Bwana sadaka ya kizazi
Umesya Ngai nthembo ya kisiao
kwa ajili ya kukomboa kizazi chako.
kwondu wa kuthasya kisiao chaku.
Leta hiyo sadaka kwa madhabahu
Ete nthembo isu kithembeoni.
na Bwana atakubariki.
Na Ngai nukukuathima.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ndulu na vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu,
Nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie je ulivyo
Baba, asante kwa sababu ya sadaka hizi,
Asa ni muvea kwondu wa nthembo ii.
Ninazikabidhi kwako.
Na inengane kwaku.
Usibariki Mungu wa rehema kupitia hizi sadaka.
Usiathime Ngai wa matei. Kwisila nthembo ni ino.
Ongea makubwa, ongea maajabu kwa familia na kwa vizazi.
Nena maunene. Nena mausenyo. Kwa misi Na kisiao.
Hizi sadaka zimebarikiwa katika jina la Yesu.
Nthembo ino ni mbathime Syitwani ya Yesu.
Yoyote amenyosha mkono, ametoa, hata wale wametoa kwa njia ya mtandao, Bwana na wabariki na waunganisha na neema na madhabahu haya kuwabariki na watende maajabu.
Wonthe watambuta kwoko aumya. Ona ala matumia simu. Asa ni na mathima. Na makwatania na mumo. Na kithembeo ki kumathima na kwika mausenyo.
Ninawaondolea majeraha ya ibilisi.
Nina mabetea Mathina ma Satani.
Hizi sadaka zitaongea mema, zitaongea ushindi.
Nthembo ino ni kunena nesa. Sinena ukilyo.
Na mahali kulitolewa sadaka kukawa na connection, hiyo connection tumeikata
Na vala vaumiwe nthembo petha na ngwatanio. Ngwatanio isu nina Syitwani ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Hizi sadaka zitokee mchana na usiku, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Thembo ini inene utuku na muthenya na syitwani ya Yesu ninavoya na kutunga muvea.
Amen.
Amen.
Asha, shughulikia sadaka.
Asha vetanga nthembo.
Nataka kuongea asubuhi ya leo.
Nienda kunena kioko cha umunthi.
Shika kalamu yako na kitabu chako.
Kwata kalamu na ivuku.
Nataka kuongea kuhusu
Nienda kunena yulu
milango iliyofunguliwa.
miomo ila mivingue.
Open door.
Miomo mivingue.
Open door.
Miomo mivingue.
Milango ikiwa imefungwa,
Miomo yi mivinge,
hakuna kitu chema huwa kinakuja katika maisha ya mwanadamu.
vai kindu kiseo kyukaa katika thayu wa mundu.
Milango ikiwa imefungwa,
Miomo yi mivinge,
kwa maana Yesu alituahidi kutembea chini ya mbingu zilizo wazi.
nundu Yesu atwathie kwisila ungu wa matu mavingue.
Wakati Yesu alibatizwa,
Ila Yesu avatisiwe,
Biblia inasema na mbingu zilifunguka.
Biblia yasya netu yavinguka.
Kabla Yesu hajabatizwa, alikuwa anatembea chini ya mbingu zilizofungwa.
Ate muvatise, aesila ungu wa itu ivinge.
Yesu alikuwa anaoperate katika kifungo cha anga.
Yesu athukuma katika chove chetu.
Yesu akiwa hajabatizwa miaka 400 nyuma,
Yesu ate muvatise miaka 400 itina, vai mwathani wanena, vai mwathani waona, nundu itu yai ivinge.
hakuna nabii aliongea, hakuna nabii aliona, maana mbingu zilikuwa zimefungwa. Nabii wa mwisho aliongea kitabu cha Malaki,
Mwathani wa mwiso anenie buku ya Malaki.
na hapo mbingu zikafungwa mpaka zikangojea Yesu.
Na vu itu yavingwa yetela Yesu.
Yesu akazaliwa na akakua
Yesu asyawa na eana
na akafikia kiwango cha kubatizwa.
na avikia kiwango cha kuvatiswa.
Alipobatizwa, mbingu hapo ndipo zilifunguka.
Ila wavatisiwe, nivo matu mavingukie.
Kwa hivyo kuna watu wanahitaji mbingu zao zifunguke,
Ve andu mekwenda matu moo mavinguke,
kwa maana tayari mbingu zao zimefungwa.
nundu matu moo ni mavinge.
Na asubuhi ya leo tunaenda kuamrisha mbingu kufunguka,
Na kioko cha umunthi twiyaya matu kuvinguka,
kwa maana mbingu zinaweza zikafungwa.
nundu matu no mavingwe.
Kila mtu aliyeumbwa aliumbwa na vitu vyake.
Wonthe wombiwe, ombiwe na syindu syake, wombwa na mbesa, wombwa na ngali, wombwa na miunda.
Uliumbwa na pesa, uliumbwa na ngali, uliumbwa na mashamba, lakini hizo vitu zote zinakuanga kwa anga.
Indi syindu isu syonthe syithaa katika yayaya.
Ni wewe ufungue utelemushe
Nowe uvingwe uthesye
katika realm ya kuonekana,
katika nthi ya kwonekana,
maana usipofungua na utelemushe
nundu waema kuvingwa ndo ithesya katika nthi ya kwoneka, wikwa no isitio vau.
katika realm ya kuonekana, utakufa na usiache hapo hapo. Kila mtu anafaa kuwa aware
Kila mundu ni waile kwithesi
aliumbwa na vitu vyake, aliumbwa na greatness.
ombiwe na syindu syake, ombiwe na unene.
Hakuna mtu ambaye ni mdogo, zote we are great.
Ve umwe munini, ithyonthe ti anene.
Lakini ukuu wa mtu lazima autoe, lazima aupiganie, lazima utoe mahali huko.
Indi unene wa mundu no nginya aumie, no nginya aukitie, no nginya aumie vala wui.
Isaya anasema ya kwamba, Isaya 60 verses 10 and 11.
Isaya asya ati, Isaya 60 Muswa wa 10 nginya wa 11.
Isaia 60 mstari wa 10, 11. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Mbingu,
Itu.
Isaya anaambiwa mbingu zitakuwa zimefunguliwa,
Isaya ewa itu yiketha yivingue,
milango itakuwa imefunguliwa, na watu watamletea utajiri,
miomo iketha yimivingue, na andu makamwete uthui,
watu watakuja kumtumikia,
andu makoka kumuthukuma,
na kabila zitamletea utajiri.
Na mbai imwete uthui.
Biblia isemi mtu,
Biblia ndinasya mundu, yasya andu.
inasema watu. Kwa hivyo ni command, wakati mbingu zimefunguka,
Ni kwiyaiwa ila matu
Watu wanakuja kukuserve.
Andu nimokaa kuthukuma.
Watu wanakuja kukupatia kile ambacho unahitaji.
Andu nimokaa kunenga kila ukwenda.
Kama ni biashara, watu wanakuja kwa hiyo biashara.
Etha ni wi andu asu andu mayuka wiani.
Wakati mbingu zimefunguka, watu wanakujanga mahali huko, unaota kivuli yao,
Ila itu yavinguka, andu nimokaa vala ui. Uketha wi ungu wa muni wo.
unaota kivuli yao, na wao wanaota kivuli yako, na wanaleta msaada, na wanaweza fungwa kwa anga,
Uyikala ungu wa muni wo. Namo mayikala ungu waku. Na mayeta utethyo. Na no siovo katika yayaya.
wanafungwa wasikuje.
Makovo ukethia maye mayuka.
Wale watu wa msaada kwako wanaweza wakafungwa, wale wasio wa msaada wakaingia kwa maisha yako.
Ala motethyo kwaku no mobwe. Ala mate motethyo makoka thayuni waku.
Haujasikia?
Ndunewa.
Hakuna mahali utaokota baraka chini peke yake.
Ve vandu ukosa iwathimo nthi wi woka.
Baraka zitawekwa ndani ya mtu,
Nthe iathimo ikekiwa nthini wa mundu.
na huyo mtu anaweza fungwa kwa anga,
No mundu novo katika yayaya.
mukose kukutana, mukose kuonana, ukose zile baraka, maana ameambiwa ya kwamba watu watakuletea utajiri, watu watakuletea mali.
Mwe mokomana. Mwe meonana. Wae iathimo. Nundu ni wewe andu makakwete uthwi. Andu makakwete mali.
Ni komandi ya Mungu mahali ambapo umeanzisha biashara, Mungu anafungua anga, watu wanakuja, wanaleta utajiri.
Ni kwiyaiwa kwa Ngai. Pala wambililie wia Ngai akavingwe andu makoka makaeta uthwi.
Watu wananunua zile vitu unauza, wanaleta utajiri.
Andu makawa kila uthosya makaeta uthwi.
Kwani wakinunua wataleta makaratasi, wataleta pesa, si makaratasi.
Mamina kuwa mayete mathangu. Mayete mbesa. Ti mathangu ni mbesa.
Salimia mtu mwambie mbingu zikifunguka watu wataleta pesa, si makaratasi.
Kethia mundu mwetu ya vinguka andu makaete mbesa ti mathangu.
Na mbingu zikifungwa, wakifungiwa kwa anga, hao watu wanaweza kataa kukuja.
Na matu mavingwa mavingwa katika yaya andu asu no maeme kuka.
Unaweza watafuta ukose kuwaona, maana mbingu zimefungwa, mbingu zimezuiwa.
No mamanthe ukamamona. Nundu ni vinge. Etu ni sie aingi
Watu wengi mbingu zao ni locked.
Matu moo ni mavinge.
Wale watu wangekuja kwako walifungiwa.
Ala maile kuka kwaku ni mavingeiwe.
Nasemanga hivi, ndoa nyingi 100%,
Na ciao mitwano mingi yana yulu yana 20
20% ndio waliolewa na watu walio light.
nimo matwiwe na andu ala maile.
Wale wengine, wale watu wazuri walifungiwa wasikuje kwa maisha yako.
Angi ala aseo ni mavingiwe maikoke thayuni woo.
Ulipata sikleb ya kukusumbua, ulipata stress, au kupata yule mtu angevaa, maana anga ilifungwa.
Wakwatie tu sikilevu mundu aukuthini. Wakwatie tu mathina. Ndwakwata ula waile nundu itu yaivinge.
Kitu cha kwanza, anga ikifungwa huwa unadirectiwa, wale watu waovu ndio unadirectiwa wanaingia kwa maisha yako.
Undu wa mbee itu yavingwa andu ala athuku nimo wonelelaw'a makoka thayuni waku.
Mumbili kama mimi na ndirectiwa tu kwa maskini peke yake, unakuta hakuna tajiri anaingia kwa maisha yangu, ndio nisisaidike.
Mutavania take ayonelelwa njani tu uyithia vai muthui uka vala ui ni kana ndakatetheke nundu nja ona yaumia nthembo ndiumasya kindu kinene
Maana maskini hata akitoa sadaka hawezi toa kitu kubwa, ni kusumbuana na yeye.
no kuthinania tu.
Na akiwa ametoa mbao anasemanga ametoa sana.
Na umitie 20 asia umitie muno.
Kwa hivyo mbingu zikiwa zimekamatwa, unaweza fungiwa wale watu wazuri.
Kwa matu me mavinge no vingi wa andu ala aseo.
Ndiyo Paulo akasema Athesalonika chapter 2 verse 18.
Nicho Paulo wasya Athesalonika 2:18 Paulo asya
Paulo akasema tulikuwa tunataka kuja kuwasaidia, lakini tukafungiwa, hatukukuja.
twenda kuka kumutethya indi twasiiwa tuyauka.
Wathesalonika wa kwanza kifungu cha pili mstari wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili
Naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Kazuiwa.
Kuna watu wanaweza penda kuja kwako,
Pe andu matonya enda kuka kwaku
lakini wazuiwa wasinje.
indi maisiwa maikoke.
Watu wa msaada wanaweza kutaka kuja, lakini wakazuiwa.
Andu mavata no mende kuka indi maisiwa.
Lakini mkapitanishwa na wao kwa anga,
Indi wapitukanwa namo katika yayaya
wale watu wangetaka kukuja.
ala maile kuka
Mtu mzuri angetaka kukuja kukuoa, mkapitanishwa, ukaolewa na yule mtu hata wa leo anafanyanga uishi na kidonda.
mundu museo waile ukutwaa mwapitukanwa watwa Ona mundu atumithasya wikala na kitau wapitukanwa na mwitu museo waiutwa
Ukapitanishwa na ule msichana mzuri, ungeoa ukaoa yule ambaye anakusumbua, anakuweka pressure, kwa sababu ya kwamba unaweza ukapitanishwa na watu walio wazuri.
watwa ula ukuthinasya no kwikia kwambatwa nthakame nundu no uvitukanwe na ala mas andu ala aseo
Salimia watu watatu waambie unaweza pitanishwa na watu wazuri.
kethia andu eli atatu me no uvitukanwe na andu ala aseo.
Paulo anasema nilikuwa nataka kuja kuwasaidia,
Paulo asya ninenda ukaumutethya indi ndiavi Satani na maveva make manzia yasya ninamwiyaia athawe ninamuvingua pala wi ambie kumantha ndakone too akausye ndakethe na muuo ninaumanthe ula wavingiwe
lakini sikufika. Shetani na maroho zake wakanizuia, sikufika. Amulisha afunguliwe, nina mwaniloko mahali aliko, aanze kukutafuta, asione usingizi, asitulie, asikuwe na amani mpaka akutafute. Aliyefungiwa tumemfungulia. Anasema milango ikifunguliwa
asya miomo yavingua makoka maete makaete indi yavingwa maikoka nundu miomo ni mibinge
watakuja walete, wataleta, lakini milango ikifungwa hawatakuja, maana milango imeshikwa. Milango ikishikwa,
miomo yakwatwa
ukikataa kuiamulisha ifunguke, maana Biblia imesema usiku na mchana watakuwa wana flow.
waema miyeya ibinguke nundu Biblia yasya utuku na muthenya maka Ngai no athesye
Wakifunguliwa wale watu wa msaada, Mungu anaweza tililisha baraka zitoke hata mahali ya ujui.
mavingwitwe ala mabata Ngai no mathesye wathimo siume vala utesi
Jana nilikutana na mtu mmoja akaniambia hebu simama.
iyo wakomana na mundu amwe ungama
Nikamuuliza kwa nini?
amukulia niki
Akaniambia mimi naitwa fulani.
amwe nditangania
Na Sunday nilikuangalia ukihubiri online.
na wachumwa na usisio uitamani uitamani na ndeto la watavanisi yai yakwa na musyi wakwa kwata ngili ile ino
Na ile injili ulikuwa unahubiri ilikuwa yangu na nyumba yangu. Shika hizi 2,000. Jana
iyo
na simjui,
na ndamwisi indi numwisi kumwona
Lakini yeye ananijua face. Na akaniambia mimi nimekuwa wa kanisa hiyo yako ya Facebook,
amwe nithitwe ni wa kanisa yaku ya Facebook
sitakuwa hata naenda kanisa, nitakaa kwa hiyo ya Facebook.
ona ndikaenda kanisa nikale su ya Facebook utavani ula natavani wachumwa unakitie thayu waku na mboya ilo navoye unakitie thayu waku na kuvitu niyeya mundu ula utumitwe yulu waku ula utumitwe musyini waku na mwiyaya mukakomane na mwiyaya miomo ĩvinguke ndakapingiwe aumanthe na muikomana ni asia umanthe na muyona na metho kwa metho niona andu mayumantha niona andu mayumantha niona andu mayumantha
Ile injili ulihubiri Sunday ilingusa maisha yangu, na maombi ambayo uliomba ilingusa maisha yangu. Natangaza hivi, ninaamulisha mtu aliyetumwa juu yako, mtu aliyetumwa kwa nyumba yako, namwamulisha mukapatane, namwamulisha milango ifunguke, asifungiwe, akutafute na muonane. Nasema akutafute na muonane macho kwa macho. Ninaona watu wakikutafuta, ninaona watu wakikutafuta, ninaona watu wakikutafuta. Nasikilia, ninaona watu wakikutafuta.
nitangaza niona andu mayumantha miomo nikuvinguka nzia nisiuvinguka nzia nisiuvinguka miomo yavingwa meuka utuku na muthenya nenda mane
Milango itafunguka, njia zitafunguka, njia zitafunguka. Milango ikifunguliwa, watakuja mchana na usiku wakileta men and women.
ibeti naume
Wao ndio waliowekwa na Mungu.
nimo maiwe ni Ngai
Patie kibanja ya pesa.
pe vandu ukakomana na Ngai aunenge mbesa
Hakuna mahali mtapatana na Mungu akuambie ofisi ya kazi ndio hii.
pai vandu mukakomana na Ngai akwi ovisi wa wia ti uno Ngai akautumia mundu akwose auliche ovisini
Mungu atakutumia mtu akuchukue, akuingize ofisini, akuambie hii mali yangu angalianga.
akwie mali siasa
Wakati Mungu alitaka kuinua Yosefu, alituma Yosefu mpaka huko kwa Uria.
ila Ngai wendie ukilya Yosefu atumia Yosefu ngina kwa Uria ila waendie ekalaku Ngai ambia mukilile ku ndamukilya tu o utakise
Alipoenda huko akakaa huko, Mungu akaanza kumuinulia huko. Hakumuinua hivi tu kihewa, ilikuwa kwanza mtume kwa Potifa.
aya mutume kwa Potifa naye kwa Potifa Ngai amutwe munene naye musobise nzia keka Potifa ni wobiwe ndetha akomana na Yosefu Yosefu ndokila pai Potifa alechwe
Akiwa huko kwa Potifa, Mungu amfanye mkubwa na amtengenezee njia. Kama Potifa angefungwa wasipatane na Yosefu, Yosefu angeinuliwa. Ilikuwa Potifa aachiliwe, achukue Yosefu amwanjili kwa mama yake, na akikaakaa kwa mama yake.
ose Yosefu amwandike musyi na mekalangite nenda withukisye kyaseuvitwe ni Ngai kiveti cha Potifa kyendewe ni Yosefu Yosefu amutie koti na isemba na ithi eyela ni kana eyela okilwe ethe munini ya musungu syindu ingi ndo syikike wone ta Indi ni kukilwa.
Nataka unisikize, ilikuwa imeumbwa na Mungu. Mke wa Potifa amtamani Yosefu, Yosefu amwachie koti na akimbie, ndio aende kolokoloni, ndiye kutoka kolokoloni ainuliwe akuwe prime minister. Vitu zingine vinaweza tendeka uone kama ni accusation, lakini Ni kuinuliwa. Ninatangaza ya kwamba sio accusation, ni Mungu anakuinua.
Tangasa ti kuthinwa ni Ngai ukukukilya.
Sio accusation, ni Mungu anakuinua.
Ti kuthinwa ni Ngai ukukukilya.
Wanaweza wakakukimbilia, wanaweza wakakukimbiza ili Mungu akupeleke mahali panastahili.
No mausembe, no mausembani ni kana Ngai autwae pala vailite.
Potifa anakimbiza Yosefu, anamwekea masitaka, anawekwa kolokoloni.
Potifa asembethya Yosefu, amwikia kesi, amwisya yela, e yela.
Akiwa kolokoloni, vijana wanaota ndoto, Yosefu anawatafsiria, wanatoka kolokoloni wanaenda kwa mfalme.
Aume maota ndoto, Yosefu amalyulila, mauma kolokoloni, mathi kwa musumbi.
Wakiwa kwa mfalme, mfalme akaota ndoto, akaambiwa na kijana, kuna mtu mmoja niliacha kwa kolokolo, akikuja hapa ataweza kuinterpret ndoto yako.
Me kwa musumbi, musumbi aota ndoto, ewa ni mwanake, pe mundu umwe ninatie kolokoloni, okava nukualyula ndoto yaku.
Yosefu akatolewa kolokoloni, akawa prime minister na akatafsiri ndoto.
Yosefu auma kolokoloni, ethe munini wa musumbi na alyula ndoto.
Hata kama watakukimbiza, ninasema wakikukimbiza usikube moyo.
Onetha nimekusembania, niasema usembania ndukakwe ngoo, niasema usembania ndukakwe ngoo.
Nasema wakikukimbiza usikube moyo. Wanakupeleka kwa baraka, wanakupeleka kwa baraka.
Mautwaite wathimoni, mautwaite wathimoni, kenya moko maku ulu, asya ndikwe ngoo.
Inua mikono yako juu hivi, sema sitakata tamaa. Kuna vitu vinatendekanga, unafikiria unaisha.
Niwisi ve sindu syikika ukona ta wathela.
Potifa, Yosefu aliona ameisha, amekimbizwa, ameacha koti huko, na koti imekuwa ushuhuda.
Potifa, Yosefu ona ni wathela, nusembanitwe, ni watie koti, ne koti ni ithokusi.
Hakuna vile Yosefu angejitetea,
Payai undu Yosefu wayetete, nundu ikoti yina ku nyumba ya ukoma, na ye nyumba ya ukoma pai kwitetea.
kwa sababu already koti iko bedroom, na ikiwa bedroom hakuna kujitetea. Huyu ni CID anajua, nikiacha hii koti yangu kwa mwanamke hakuna vile nitajitetea, sababu aliona koti.
Uhu ni wisi akatie koti ye yake pala ve kibeti pai undu itetea, nundu ni wonie koti
Na ikiwa hivyo akawekwa ndani
na vailyo ekwa nthini
na akakaa kule, wakajua Yosefu atakufia huko,
na ekalaku mama na Yosefu ekwia ku nundu nuthaukie na kibeti cha musumbi.
sababu alicheza na bibi wa mkubwa. Sikiza, naye Mungu ni nani?
Ithukiisye nake Ngai nu
Akaingia vijana wawili wakaota ndoto,
alika umeli maota ndoto
wakaambia Yosefu
meya Yosefu
vile waliota.
undu maotie
Kijana mmoja akaambiwa na Yosefu, kesho utatoka kwa korokoro, lakini ukienda utaenda kunyongwa.
mwana umwe wa ni Yosefu uni nouma kolokoloni indi wathi uithi kwitwa
Wa pili akaambiwa na Yosefu, na wewe utatoka kwa korokoro na utaenda kwa mfalme
wakelewa ni Yosefu naku nukuma kolokoloni na uithi kwa musumbi
Farao, huko ndiko utaenda.
Farao kuu nikuo uni usu manewa kuthagua mana mauma mana
Keshowe wakapewa pribond, wakatoka mbule. Kijana akaenda akajinyonga.
mwanake yeyita uyungi athi kwa Farao
Huyu mwingine akaenda kwa Farao. Akiwa huko kwa Farao, Mungu hutengenezea mteule njia.
e kwa Farao e Ngai nuseuviasya mutheu nzia kethia mundu umwe Ngai nuseuviasya mutheu nzia eku
Salimia mtu mwambie Mungu hutengenezea mteule njia. Akiwa huko Farao naye akaota ndoto usiku, akaona ng'ombe 7 zimekonda na ng'ombe 7 zimenona.
Farao aota ndoto utuku usu ona ng'ombe mwonza mosu na ingi nou mwonza etawe ma Misri maliule ndoto maemwa mamwia musumbi twei undu tutonya alyula ndoto eno
Akaita waganga wa Misri, wakatafsiri ndoto, wakashindwa. Wakamwambia mfalme, hatuna utafsiri wa hii ndoto. Kijana akiwa pale shambani, maana alikuwa ameandikwa kama shamba boy.
mwanake mundani nundu andikitwe ta mundu wa mundani
Farao akitembea kwa shamba, akaenda akamwambia kijana, unajua nini?
Farao esilite mundani athi amwia mwanake ni wisi pe ndoto niotie nawe makwa ni maemiwe ni ndoto eno kwaliula
Kuna ndoto niliota na waganga wangu wameshindwa na hii ndoto kutafsiri. Unaweza nisaidia nikanjua mtu anaweza nitafsiria?
nutona undetheesya ngamanya undu ngamanya mundu utonya umbaliulila
Kijana akamwambia Farao, kuna mtu anaitwa Yosefu, lakini ako korokoroni, huyo anaweza akatafsiri.
mwanake amwia Farao pe umwe witawa Joseph indi ekolokoloni usu no aliule
Akamuuliza, unamaanisha?
amukulia wiasya ata amwia yi
Akamwambia ndiyo, huyo akija hapa ndoto yako leo kuna mtu nitatafsiria ndoto.
usu okava ndoto yaku umunthi ve mundu kwaliulilwa ndoto amwia uyu okava ndoto yaku nukwaliula na mundu ni maundu nimekwaila
Akamwambia huyo akija hapa ndoto yako atatafsiri na mambo itakuwa sawa.
Mfalme anakuanga above law.
Musumbi ethaa e yulu wa miao.
Akasema hivi, mimi ndiye chief commander in justice.
Asyo, Ninye mwĩyĩai wa mĩao.
Nasema huyo kijana anaitwa Yosefu,
Nĩasya mwana ũsu wĩtawa Yosevu Nĩinetewe.
niende niletewe. Hata kama amefanya nini, atolewe hapo niletewe.
Onetheki ata. Aumwe vu netewe.
Kakijana kakatokea kakiwa kamekonda,
Kamwana kaumĩla ke kamosu.
Trouser ikizunguka round.
Mũvuto ũithiũũka.
Mara mingi ya wale watu wako na Mungu hawakuangi wameshiba sana.
Mavinda maingĩ andũ ala methaa na Ngai mayĩthaa mavũnie mũno.
Katrosa kanasunguka, Akakuja.
Kamũvuto kethyũlũlũka. Oka.
Mfalme akauliza,
Ngai ama mũsumbĩ amũkũlya, We nĩwe Yosevu?
wewe ndiye Yosefu? Akaambi sema ndio.
Asya yĩ.
Akamwambia nini?
Amwĩa ata?
Keti hapa, Nataka unitafsirie hizi ndoto mbili.
Kala vaa. Nĩenda ũmbalyũlĩle ndoto ilĩ.
Niliota ng'ombe saba zimekonda
Naota ng'ombe mũonza mosu.
na ng'ombe saba zimenona.
Na ingĩ mũonza nou.
Niambie utafsiri.
Ndavye ũalyũlo.
Yosefu akamwambia ng'ombe saba zimenona ni miaka 7 ya ukame,
Yosefu Yosevu amwĩa ng'ombe mũonza mosu nĩ myaka 7 ya nzaa.
na ng'ombe saba zilionona miaka 7 ya mavuno.
Na mũonza ila nou Myaka 7 ya ngetha.
Oh, mfalme akashangaa, akasema na kweli umeshika venye umetafsiri, hata nimesikia amani.
Mũsumbĩ aseng'a. Asya nĩwakwatia. Ũndũ waalyũla Nĩneew'a mũuo.
Akamgeukia Yosefu aliyedharauliwa,
Avĩndũkĩa Yosevu ũla mũvũthye.
akamwambia, na maana ni wewe umetafsiri, unataka tufanye nini?
Amwĩa na nũndũ nue waalyũla, Wenda twĩke ata?
Akamwambia hii miaka 7 ya mavuno,
Amwĩa myaka ĩno 7 ya ngetha,
tutengeneze ghala kubwa Misri,
ũseũvye ĩkũmbĩ nene Misili,
tuweke hiyo chakula yote hapo, ndiyo ile njaa ikikuja dunia mzima, miaka 7 ya njaa, watu wakuwa wanakujia chakula Misri.
twie lĩu ũsu wonthe vau, nĩ kana nzaa ĩla yoka nthĩ nima, myaka 7 ya nzaa, andũ mesya lĩu vaa Misili.
Akaambiwa, maana umetafsiri na uko na maono,
Ewa nũndũ waalyũla na wĩna woni,
wewe ndio utakuwa prime minister na wewe ndio utasimamia hiyo chakula.
nĩwe wĩtha mũnini wa mũsumbĩ na nĩwe ũkũũngamĩa lĩu ũsu.
Watu wakipewa, wewe utarudi kolokoloni tena.
Andũ menewa, we ndwĩsyoka kolokoloni ĩngĩ, ĩtu yaku nĩyavinguka, mũndũ wa ũtethyo nĩwoka.
Anga yako imefunguka, mtu wa msaada amekuja. Farao alikuwa wa msaada kwa Josefu, akaambiwa mtu wa msaada amekuja, hautarudi kolokoloni tena.
Nũndũ Farao aĩ mũtethyo, aĩ ũtethyo kwa Yosefu. Ewa mũndũ wa ũtethyo nĩwoka, ndwĩsyoka kolokoloni.
Ninatangaza kabla ya ibada ishe, kuna mahali hautarudi tena.
Tangasa ĩtina wa ũthaithi ũũ, ve vandũ ũtesyoka ĩngĩ.
Nasema kuna mahali hautarudi tena.
Nĩasya ve vandũ ũtesyoka ĩngĩ.
Baada ya ibada hii, kuna mahali hautarudi tena.
Ĩtina wa ũthaithi ũũ, ve vandũ ũtesyoka, ve vandũ ngũkumya na ndwĩvasyoka ĩngĩ.
Kuna somewhere nitakutoa na hautarudi tena. Nimekuja na habari njema.
Noka novo mũseo, ve vandũ ũtesyoka ĩngĩ, ve vandũ ngũkumya, ve vandũ ngũkumya.
Kuna mahali hautarudi tena. Kuna mahali nitakuchomoa. Kuna mahali nitakuchomoa. Inua mikono yako juu, sema yeah.
Kĩlya moko maku ĩũlũ, asya
Wanaweza fikiria ya kwamba wamekuweka kwa kona,
no masũanĩe atĩ nĩmakũvinyĩĩa konanĩ, nĩmaũvitha,
ya kwamba wamekuficha. Mbingu zikifunguka, upatane na walio wako, maisha itabadilika.
ĩtu yĩivinguka ũkomane na ala maku, thayũ nũkũvĩndũka.
Nasema mbingu zikifunguka, Mungu anaweza badilisha maisha ya mtu with one day, na siku moja.
Nĩasya ĩtu yĩivinguka, Ngai no avĩndũe thayũ waku mũthenya ũmwe, mũthenya ũmwe.
Unaona huyu CID atakupea ushuhuda.
Nĩwene no kusi
Walikuwa wamekufungia anga, ako na ngali mbili, alikuwa ameandika zote ni sale.
nĩ mamũvingĩte ena ngalĩ Syonthe andĩkĩte nĩ sya ũthoosya
Akiwa hata ni CID na hana kitu, akuli hata chakula inashinda kwa nyumba huyu.
ndeũ yao na lĩu wĩ thĩna nyũmba ũno
Tulipopatana yeye nikafungua anga yake,
ĩla manakomania vingwetu yake
maana mimi ni divine helper wa maisha yake.
nũndũ nĩ mũtetheesya wa thayũ wake endanete ĩla manakomanie ũnĩ ũsu
Sikufungwa tusipatane. Nilipopatana na yeye keshowe, ile mandeni ilikuwa inafanya use ngali, alilipa na siku moja.
mathiala manatumĩtha syathosya ngalĩ anaĩvie na mũthenya ũmwe,
One day akalipa mandeni yote.
mũthenya ũmwe aiva thiĩ wonthe,
Mandeni akalipa na siku moja.
thiĩ aiva na mũthenya ũmwe, ngalĩ syonthe aumya kũthoosya,
Ngali zote akatoa ni sale. Hata moja ni amekuja nayo.
ona ĩmwe nĩwoka nayo
Ingine alikuja nayo hapa siku ingine kubwa.
nengi akoka nayo nunokia yo mũthenya ũngĩ nene.
Mtu alikuwa anauza mangali,
Mũndũ ũnathoosya ngalĩ Ila ĩtu yĩnavingukie
Anga ilipofunguka
mambo ikabadilika.
maundu mapinduka.
Na nimemwambia hiyo ni sign.
Amwe usu ni wonanio.
Ako ni kawingu kandoko Simon.
Kau ni kawonanio kaini.
Hii mwaka kitambo tuingie, utajua Apostle Ndani ni nani.
Mwaka tutalikite no mana apostle Ndani
Anga itakuwa sawa.
Ĩtu yitha yiyai.
Ninasema anga itakuwa sawa katika jina la Yesu.
Ni asie tuyitha yiyai syitwani ya Yesu.
Inua mikono yako hivi, sema aliyezuiwa asikuje kwa maisha yangu, aliyezuiwa tusipatane, ninamtangazia tupatane na yeye, tupatane na yeye, tupatane na yeye.
Ukilya moko maku asiola wasiiye enda koke thayu waku ula musie tuikakomane mutangasie tukomane nake tukomane nake tukomane nake ula wina uathimo wakwa tukomane nake enda kasiewe itu yakwa ewa matu nimeubinguka
Aliye na baraka zangu tupatane na yeye, asizuiwe. Mbingu zangu sipungua wazi, hakutakuwa delay.
payitha kusiia kana kuselewa
Mbingu zikiwa zimefunguka.
itu yibinguku ithukisie mundu itu ibinguku ona ukamwie biani ulu andu memwatee wathimo vu.
Sikiza, mtu ambaye mbingu zimefunguka, hata umuweke kwa mawe juu, watu watamletea baraka. Yohana alikuwa kwa jangwa, lakini watu walikuwa wanaenda kwa jangwa
Yohana e weuni indi andu maendaa weuni usu kumantha Yohana makulwa ila mwendaa weuni mwilatite chau
kutafuta Yohana. Wakaulizwa, wakati mlikuwa mnaenda jangwani, mlikuwa mnaendea nini? Tulikuwa tunaendea anga itu.
twilatite itu itu
Kethia mundu mwebe tuyenda na mundu kethia andu maimulea.
Anga
Inaendanga na mtu.
itu niyendaa na mundu
watu hata ukienda kuwekwa wapi, hata uweke biashara wapi,
ona waiwa va ona wiye wiaba andu mayuka nundu ve itu yendete naku.
Watu wanakuja, maana kuna wingu linaenda na wewe. Salimia mtu mwambie tukitoka hapa tunaenda na anga.
Kethia mundu umwe tuyuma ba twithi netu
Kuna anga tutabeba hapa.
ve itu tukua ba
Watu hawatatukataa,
maku mayulea andu nimeukitikila kwa kila umwe wiva itha wiyumbanitie
watu watatukubali. Kwa hivyo kila mtu aliye hapa, get awareness,
Vitu zako ziko hapa kwa anga,
syindu syaku syi vaa yayayani
zimefungiwa hapo,
ni vile hujapatanishwa na wenyewe
sivingitwe vau ni vala utakomanwa nasyo na mwe nola waile ukune
wenye kukupea
wale wanastahili kusalenda kwako,
ala maile kwinivya vala ui ndukomanite namo indi uthaithini
haujapatana na wao, lakini kwa ibada hii
na waamulisha watakuja.
uu nimeyeya nimekuka ni acio uthaithi uu na meyeya
nasema kwa ibada hii na waamulisha.
Sikiza, mimi anga yangu
thukiisye we itu yake
iko wazi, hata nipelekwe wapi siwezi kosa kufaulu.
ni vinguku ona akatwawa va ndaema kuendeea
Hata muniweka kwa mawe juu nitafaulu, maana anga iko wazi.
ona mumwie biani ulu nukuendeea nundu itu ni vinguku
Watu watakuja,
wa make nimekuka make nimeumumanya nundu itu ni vinguku na nicho kitumi twaile kukita
Watu watanitafuta, maana anga iko wazi, na ndiyo maana tunastahili kupigana.
tufungue anga.
tuvingwe etu.
Efeso chapter 6 verse 10.
Ibuku ni ya Efeso 6:10 na mũsoa 10.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha, mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha, mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Zimenithibitisha,
Mbingu zimenikubali,
zimenikubali mbingu, zimenithibitisha.
zimenithibitisha.
Soma Ephesians chapter 6
Soma Efeso 6
verses 10.
mũsoa wa 10.
Waefeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si sisi si damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Umefika 14. Kwa sababu hiyo
13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Anasemaje?
Easiata.
Vaeni silaha
Ikiai miio yonthe
muweze kushinda
ni kana mutonye kukilia vinya
wale washindanao.
Ala makilanasya vinya.
Sikiza.
Ithukisye.
Kuna watu wanashindana na wewe kwa anga.
Pe andu makilanasya vinya naku katika yayaya.
Usipokee hizo vitu vyako.
Ndukose sindu isu syaku.
Kuna watu wanashindana zisikuje kwako.
Yani sikoke vala wui.
Kuna watawala wa dunia hii ambao ni wachawi, adui, shetani na watendakazi na yeye.
Pe asumbiki manthino ala ni aoi, ambaitha, Satani na ala mathukumaa wia nake maikwenda uyosa syindu.
Hawataki ukichukua hizo vitu. Kwa hivyo lazima upigane, usitoe kwa anga, usilete kwa ulimwengu wa kuonekana.
Kwou no nginya ukite usume yitu katika yayaya usiete katika nthi ya kuoneka.
Ndio unaonanga ukitembea mtu anakukopa 10,000 na una kitu,
Nicho wona uendete mundu ayukopa 10,000 na ndwi nasyo nundu mbesa isu si katika yaya na ndunamba kusiete katika nthi ya kuoneka.
maana hizo pesa ziko kwa anga, lakini hujaleta kwa ulimwengu wa kuonekana. Ndio unaonanga ukitembea mtu anakukopa 100,000
Nicho uendete wowaa mundu ayukopa 100,000 nundu inasyo indi katika ni itu ya ni nzie ndumitie vau ndusietete katika nthi ya kuoneka.
maana uko nazo, lakini ulimwengu wa kirohoni zimezuiwa, haujatoa pale ukaleta kwa ulimwengu wa kuonekana. Shida ni wewe hujapigana, maana zinazuiwa.
Thina nue ndukitite nundu ni nzie ala maile kwete nasie muikakomane namo
Wale wangezileta wangezuiwa, msipatane na wao. Wale watu wangekupatia kazi mzuri
ala meilo kune wia museo na mayune mbesa nzeo nasie maikaete maikoke
na wakupee pesa mzuri, wamezuiwa wasisilete, wasikuje. Kwa hivyo wanahitaji kuondolewa, ndio hizo mbingu zifunguke,
menda kupetwa nikena itu yibinguke
utembee tambalale, anga ikiwa imefunguka, ndio upokee hizo vitu zako.
uthi vandu vayana itu yibinguki ni kana wose mbe sindu isu
Shubigie Yesu makofi.
ndukunie Yesu moko.
Hakuna mtu ana utajiri.
Vai umote muthwi.
We are created rich.
Ithyonthe tumbitwe twi athwi
We are created powerfully.
tumbitwe twi andu mena vinya
We are created great.
tumbitwe twi anene twina utonyi indi tiasie katika veva.
Tuko na uwezo, lakini tumezuiwa katika roho. Tunataka kupigana mpaka tupenye hapo, tutoe hapo, tusilete hapa, ndio milango ifunguke.
Twenda kukita nginya tupike vau tumye vu tusiete va kana miomo ibinguke tumye vu
Tutoe hapo wale watu wamewekwa kwa sababu yetu, tuwaite wakuje, historia yetu ibadilike.
ala mayitu kwondu itu tumete moke ukewa witu ubinduke.
Hata kama ni mtu anastahili kuoa msichana wako, maisha yako ibadilike, umuite akuje.
Onetha ni mundu waile utwaa mwitu waku thayu wa mwitu waku ubinduke umwite.
Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye anajua vile ambavyo ameordain.
Ngai niwe wisi undu umbite.
Halo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Mama mmoja nilimuombea, sijui nilimuombea January
Kibeti kimwe chavoyewa mwei wa mbee
nikiwa Katolo, nimefunga 21 days.
ekatolone avungite mithenya miongo ona ala muthi mathiko nukothi kwonwa ala mwendete mua nuuionwa kiveti chu ila chavoyeiwe chewo
Nitawaonyesha wala tunaenda na nyinyi mua mazishi, nitawaonyesha. Huyo mama nilipomuombea nikamwambia hivi, alikuwa na shida kali na alisomesha huyu msichana wake sana.
chai na thina muno na chasomethetye mwitu usu muno
Nilimshika nikamwombea, nikamwambia kile kinazuianga msichana wako asiolewe nimeondoa, na hicho alifunikwa nimeondoa.
akwatwa avoyewa ewa kila kisia mwana aku ndakana kiveta na chu abwikiwe ni naveta
Unajua msichana wake aliolewa na nani?
ni usi mwitu wake atwaiwe no
Msichana wake ameolewa na kijana wa president wa Southern Sudan.
mwitu wake atwaitwe ni mwanake wa musumbi wa Southern Sudan.
Mama saa hii
Mwitu mwaitu yu kwone baya masi
kwao ni pale Masii. My friend, uamini usiamini, amejengewa nyumba imetoka hapa mpaka kule kwa petrol station.
munana wa wikie kanole akiwe nyumba yumite bangi na kibetuloni kibeti
Mama mwenyewe, mama mwenye msichana mmoja amejengewa nyumba kubwa, maana milango ilifunguka.
kibeti kikele tukamwe takiwa nyumba nene nundu miomo ya binguki anamwitia muthenya ungi athivu amukulia
Ameniita juzi, nikaenda hapo nikamuuliza, nikambarikia hiyo nyumba tu, nikamuuliza, na hii nyumba yote hivi utakuwa unakaa na nani?
amwathimie tu nyumba icio amukulia nyumba inene betu ukekala nao
Akaniambia nitakuwa nakaa na wale wanataka, hata wewe ukitaka.
amwia ngekala na ala mekwenda na kuenda
Nyumba kubwa, Shower iko ndani, kila kitu iko ndani.
Nyumba nene. Kĩw'ũ kya ũthamba kĩ nthĩnĩ, kĩla kĩndũ kĩvu.
Chakula usiseme. Chakula.
Lĩu.
Nilipata makuku kwa friji, ng'ombe, mbuzi, kuku, masnacks, unakula chenye unataka.
Ethiie ngũkũ frinjini. Ng'ombe, mbũi, ngũkũ. Kila wĩya kĩla wenda.
Nilifika hapo mpaka nikashiba mbule na nikachanganyikiwa, hata sikukula hapo,
Anavikie vu avũna mana na avulaniwa nundu ndaneya.
ilibidi anipeleke kwa hoteli nikakule.
Natumithisye atwa hotelini akaye ku.
Hoteli ingine nayo very powerful,
Hoteli ungi munene muno
inaitwa White House Hotel.
witawa White House Hotel.
Akanipeleka hapo, chai peke yake ka glasi hivi ni 500,
Atwawa vu. Chei choka ni 500 kakilasi.
kuku ni 3,000.
Nguku ni 3,000.
Akaniuliza unakula mbili ama unakula moja?
Amukulia wiya ili kana ni imwe.
Nikamwambia siwezi maliza, tunakula tu moja.
Amwia ndimina. Twiye imwe.
Kwa hivyo kuna watu ambao hufungwa wasikuje kwa maisha yako, ndio maisha yako isibadilike.
Pe andu movawa maikoke thayuni waku ni kana thayu waku ndukavinduke.
Baraka za mtu zina watu.
Na iathimo cia mundu ciina andu.
Hata ukiweka biashara, watu waletwe wa flow, walete pesa kwa wingi, utajirike.
Ona wekia wia andu maetwe withie makitite kuka maetete mbesa kwa wingi uthue.
Hata kama unafanya ya bodaboda, watu waletwe wengi, ubebe mpaka ushindwe na kulala, mpaka utajirike.
Onetha ukua na bodaboda andu maetwe ukue nginya we mwe kukoma nginya uthue.
Baraka za mtu zina watu na wanaweza fungwa wasikuje kwa huyo mtu, wanaweza fungwa wasikuje kwa maisha ya huyo mtu,
Iathimo cia mundu ciina andu no mobwe maikoke no mobwe maikoke thayuni wa mundu ucu.
lakini waliofungwa wasikuja kwa maisha yako.
Indi ala ove maikoke thayuni wa umuthi twamathasya nasio umuthi twamathasya ndukathinie umuthi mabinguke ndukathinie vau.
Leo tumewafungua. Nasema leo tumewafungua. Usihangaikie hapo. Leo wafunguke. Usihangaikie hapo. Aliyefungwa mzuri asikuje kuoa msichana wako.
Ula wovetwo ndakoke kutwaa mwitu waku na muthasya
Nimemfungua msichana wako asiolewe na mlevi, asiolewe na mtu wa miraa.
mwitu waku ndakatwawe munyi ndakatwawe ni mundu wa miraa.
Hiyo tajiri ikuje, hiyo taikuni ikuje.
Muthii ucu ni muthii ucu ni ove ni acia muthii ucu ni ove syitwani ya Yesu.
Nasema hiyo taikuni iingie katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
Kunia Yesu moko maseo syitwani ya Yesu.
Kwa hivyo kila mtu ni mkuu,
Kwa kila mundu ni munene
lakini anaweza akafungwa.
indi no ovwe
Wale watu wanaweza kukuletea baraka wanaweza fungwa kwa anga, wakatae kukuja, mkatae kukutana na wao mahali, lakini siku ile mnapatana hivi, historia yako inabadilika.
ala mailo mwete wathimo no mobwe katika yayaya makae makuka mwe mokomana namo vandu indi le mwikomana ukewa waku ipinduka
Unaacha kuitwa hivyo unaita, wanakuita boss hata ukikataa.
uyeka kwitwa ndu witawa maikwita mbosi ona walea.
Haleluya.
Amen.
Watu hawaambiangwi na mtu wamuite boss, wanaitananga wakikubali wasipokubali, wanaitana kwa kile wataona.
Andu mayawa nani andu makwite mbosi makwita mekwita metikilite kana malete kwa kila mekwona.
Watu hawaambiangwi na mtu wakiwapigia simu ati waseme yes mkubwa,
Andu mayawa wa makuna simu wasya mawete kila mekwona nundu kiwango kitha yulu
wanasemeanga kile wataona, maana level itakuwa juu. Nasema Mungu ainue kiwango chako.
ni acia Ngai okile kiwango chako we ndwi wa kiwango chako syitwani ya Yesu.
Wewe si wa kiwango cha chini katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu ainue level yako katika jina la Yesu.
Ni acia Ngai okile kiwango chako syitwani ya Yesu.
Finally, in the book of Matthew,
Muthia ibukuni ya Mathayo
point ya kwanza, kabla tujasoma hiyo point ya kwanza,
undu wa mbee tutasomete undu wa mbee
lazima upiganie, lazima upiganie
no nginya ukitie
mpaka utoe vitu zako kwa ulimwengu wa rohoni
nginya umie syindu syaku katika nthi ya veva
ulete katika ulimwengu wa kawaida.
wete katika nthi ya kuona
Lazima upiganie.
no nginya ukitie
Watu wasianze kukuuliza umeacha ngali wapi na una ngali.
andu maeka kukulya utiie ngali vana ndwiyo
Utoe hapo ulete ulimwengu.
umie vu wete vayeneke
Watu waache kukukopa pesa mingi na una.
andu maeke kukopa mbesa mingi na ndui no nginya ukitie umie vu wete va
Lazima upiganie, utoe hapo ulete hapa. Sawa?
tiu
Kwa hivyo lazima uamue, mimi nitapigana nisitoe huko,
no nginya utwe nye ningukita nisiumie ku nisiete katika nthi ya kuoneka.
nisilete kwa ulimwengu wa kuonekana. Number 2,
Namba 2
lazima
no nginya
ujicommit kwa kazi ya Mungu.
wiyumie no nginya wiyumie wiani wa Ngai.
Mungu aone kazi yako mpaka kwa kazi yako.
Ngai one wia waku pe sindu tu Ngai usia syakwa no twiyumite wiani wake undu tweyumia kuka kanisani kioko tene Kututa kanisa.
Vile tumejitoa kuja kanisani asubuhi mapema, Kufagia kanisa, kusimama na mchungaji.
Kuungama na muithi.
Mungu anaona hiyo commitment, anafungua anga yako.
Ngai akona kwiyumya ku. Akavingua etu.
Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Mungu aliona commitment.
O Ngai ona kwiyumya kila ukwenda.
Mungu akamwambia,
Ngai amwia,
wacha hiyo hekima unaniitisha, hata utajiri nimekupea.
eka uĩ usu umbĩtya, ona ũthwii na une.
Kuna vitu tunapewa na Mungu kwa sababu ya commitment.
Ve syĩndũ tũnengawa nĩ Ngai kwondũ wa kwĩyumya.
Be committed kwa Mungu.
Ĩtha wĩyumĩtye kũla kwĩ Ngai.
Kuna watu ambao hawakuangi committed kwa Mungu.
Ve andũ mateyumasya kwa Ngai.
Hata yeye kuja kanisani saa 5 sio shida.
Ona kũka kanisani saa 5 ti thĩna.
Hata kukosa kanisa kwake sio shida.
Ona kũtĩa ti thĩna.
Hata asikii kuhukumiwa.
Ona ndew'aa kũsilĩlwa.
Kukataa kutoa fungu la kumi kwake sio shida.
Kwema kumya kĩlungu kya 10 kwake ti thĩna.
Na hata hukumiwi.
Na ndasilĩlawa.
Kukataa kutoa sadaka na si ati hana sio shida.
Kwema kumya nthembo na ti ati ndenayo ti thĩna.
Lazima ukuwe committed.
No nginya wĩyumye.
When you be committed in the house of
Ĩla weyumya katika nyumba ya Ngai, nake Ngai wĩyumasya kwaku.
naye Mungu ukuwa committed kwako. Biblia inasema aje?
Biblia yasya ata?
Macho yake humwangalia mwenye haki.
Metho make nĩ masiasya mũlũngalu.
Inaangalianga wale watu waaminifu.
Ĩsiasya ala aĩkĩĩku.
Inaangalianga wale watu ambao ni committed.
Makasisya ala meyumasya.
Salimia mtu mwambie macho ya Mungu haiangaliangi kila mtu.
Kethya mũndũ ũmwe metho ma Ngai maisiasya kila mũndũ.
Lakini kuna watu ambao, na ndio unaonanga kuna watu huwezi nguza.
Na ve andũ ũtakiita.
Ukinguza hivi wewe umeisha.
Wakiita nĩ wathela.
Sababu macho ya Mungu inakuanga inaangalia watu.
Nũndũ metho ma Ngai methaa masyaĩĩsye.
Haleluya.
Amen.
Macho ya Mungu inaangalianga watu
Metho ma Ngai nĩ masiasya andũ ala alũngalu, ala meyumasya.
wenye haki, wenye committed. Nimekupatia vitu ngapi?
Naone syĩndũ siana.
Nimekupatia point ngapi?
Naona maũndũ meana.
Nimekupatia vitu ngapi?
Naone syĩndũ siana.
Vitu mbili. Hizo vitu uzingatie.
Syĩndũ isu ikwatĩlĩle.
Tumalizie na Matthew chapter 19, 16 verse 19.
Mathayo 19:16.
Ndio nikufungulie maisha yako.
Kenda ngũthaisye thayũ waku.
Mathayo 16:19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Kuna mtu ambaye huwa anapewa funguo
Ve mũndũ ũnengawa ũvungũo nĩ kana avingũe thayũ waku.
ndio afungue maisha yako. Kuna mtu anapeangwa funguo ndio afungue anga zako.
Ve mũndũ ũnengawa mbungũo avingũe ĩtu yaku.
Leo nataka nifungue anga ya mtu.
Ũmũnthĩ nĩenda ũvingũe ĩtu ya mũndũ.
Mimi nataka nifungue anga ya mtu.
We enda kũvingũa ĩtu ya mũndũ.
Hata kama ni nani alikufungia, usipatane na watu wazuri, upatanange na watu wa kukusumbua, upatanange na watu hawezi leta msaada.
Onetha nĩ waũvingĩie, ndũkakomane na andũ aseo, ũkomanae na maũkũthĩny'a, ũkomanae na matakũtethya.
Leo nataka nifungulia watu wakuje.
Ũmũnthĩ nĩenda ũvingũĩa andũ asu moke.
Leo nataka nifungulie hiyo anga.
Ũmũnthĩ nĩenda kũvingũĩa ĩtu yu.
Leo tunaenda kufungua waliofungiwa kwa anga, tutawaleta karibu na sisi.
Ũmũnthĩ tũvingũe ala mavingũiwe ĩtu, tũmaete vakuvĩ naitũ.
Simama tufungue.
Ngama tũvingũe.
Inua mikono yako juu, simama.
Kĩlya moko maku.
Inua mikono yako juu.
Kĩlya moko maku ĩũlũ.
Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha mbingu,
Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha mbingu, zimenikubali mbingu, zimenithibitisha
Mbingu, mbingu, zimenikubali mbingu, zimenithibitisha
mbingu, zimenikubali mbingu, zimenithibitisha
mbingu, mbingu, zimenikubali mbingu, zimenithibitisha
mbingu, zimenikubali.
Bali mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Inua mikono yako juu. Hizo ni mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu
Mbingu
Inua mikono yako juu.
Zimenithibitisha.
Hizo ni mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Inua mikono yako juu. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimetukubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu
Leta huyo hapa mbele.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Asha, leteni hapa mbele. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Oh, mbingu Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Leteni mbele. Mbingu zimenikubali, mbingu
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 zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Funga, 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 funga. Inua mikono yako. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimetukubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Inua mikono yako mwabudu Bwana. Mbingu zimetukubali, mbingu zimetuthibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Oh my Father, mbingu zimetukubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Hizo ni mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Mbingu
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Inua mikono yako. Mbingu zimetukubali, mbingu zimetuthibitisha.
Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha.
Nenda Yesu woneke, woneke, nienda Yesu woneke, thayuni wakwa woneke.
Yesu
Nienda Yesu woneke, Yesu woneke, nienda Yesu woneke, thayuni wakwa woneke.
Nienda Yesu woneke,
Yesu
woneke, nienda Yesu woneke, thayuni wakwa woneke.
Yesu
Nienda Yesu woneke, Yesu woneke, nienda Yesu woneke, thayuni wakwa woneke.
Nienda Yesu woneke, ngitavanya ndeto yangu.
Yesu
Nienda Yesu woneke, thayuni wakwa woneke.
Yesu
Nichongwazia.
Nienda Yesu woneke, oh Yesu woneke,
Inua mikono yako.
Wakwa woneke. Nĩngwenda Yesu woneke.
Yesu we.
Woneke. Nĩngwenda Yesu woneke. Thayũnĩ wakwa woneke.
Nĩenda Yesu woneke. Yesu woneke. Nĩenda Yesu woneke. Thayũnĩ wakwa.
Ndioneka. Nĩenda Yesu woneke. Nĩkyo ngwasya.
Nĩenda Yesu woneke.
Shauti.
Yesu woneke. Nĩenda Yesu woneke. Thayũnĩ wakwa woneke.
Ndikwenda ndioneka.
Yesu we.
Ĩla nye ngwina. Ndikwenda ndioneka. Nĩenda Yesu woneke.
Nĩenda Yesu woneke.
Inua mikono.
Oh, Yesu woneke. Nĩenda Yesu woneke. Thayũnĩ wakwa woneke.
Ndikwenda ndioneka.
Yesu we.
No uwe ngwenda woneke. Ndikwenda ndioneka. No uwe ngwenda woneke.
Nĩenda Yesu woneke. Yesu woneke. Nĩenda Yesu woneke. Thayũnĩ wakwa.
Ndikwenda ndioneka.
Yesu we.
Nĩenda Yesu woneke. Nĩenda Yesu woneke. Thayũnĩ wakwa woneke. Ai.
Nĩenda Yesu woneke. Yesu woneke. Nĩenda Yesu woneke. Thayũnĩ wakwa woneke.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana. Siri ya machozi haya unaijua Bwana.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana. Siri ya machozi haya unaijua Bwana.
Siri ya machozi.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana. Siri ya machozi haya unaijua Bwana.
Siri ya machozi haya
Yesu we.
Unaijua Bwana.
Wajua we.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana. Tuimbe.
Siri ya machozi haya Unaijua Bwana.
Inua mikono yako. Inua mikono yako.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana.
Kilio cha moyo wangu unakijua Bwana.
Yesu we. Wajua we.
Kilio cha moyo wangu unakijua Bwana. Siri.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana. Siri ya machozi haya unaijua Bwana.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana.
Yesu we. Wajua we.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana. Siri ya machozi haya unaijua Bwana.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana.
Yesu we. Wajua we.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana. Siri.
Siri ya machozi haya unaijua Bwana. Siri ya machozi haya unaijua Bwana.
Ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu.
Ninakuangalia Yesu, uonekane kwangu.
Ai, ninakuabudu Yesu, uonekane kwangu.
Ninakuabudu Yesu,
Yesu.
uonekane kwangu.
Ninakutafuta Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Yesu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Yesu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Yesu.
Ninakulilia Yesu, uonekane kwangu.
Fungua wale walifungiwa wasikuje kwa maisha yako.
Thasya ala mooviwe maikoke thayũnĩ waku.
Anza kuwafungua,
Anzia ũmathasya.
anza kuwafungua.
Anzia ũmathasya.
Waambie wapunguke wakuje, watoe kwa anga mahali wamezuiwa.
Meme mathaw'e moke. Maumĩtwe katika matu mama.
Anza kuwatoa, anza kuwatoa, anza kuwatoa.
Ambia maumya. Ambia maumya. Ambia maumya.
Ongea na anga yako, ongea na anga yako,
Nena na itu yako. Nena na itu yako.
ongea na anga yako.
Nena na itu yako.
Somebody ongea na anga. Oh, shakatalalabazando rikatalabalaba shakatayaba lekete yebegando yabalabazuka likatalabazuta yaba reka ba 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 lila la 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 la. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Inua mikono, omba. Mwambie Bwana wakakuje. Re ta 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 ta. Re pa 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 pa. Re la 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 ba shakata. Limagando ya balabazoka. Li la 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 ba shakata. Li bala bala ba shokata ya ba. Li bala bala ba shanda ya bala baganda. Li la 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 la. Mwambie wakuje wale ambao wamefungiwa, waite. Ningekuwa wewe ningemulilia Mungu. Ningekuwa wewe ningelilia Mungu. Oh, shadalalalalalalalala. Funguliwa. Funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa. Inua hiyo mikono, funguliwa.
Ukilya moko asu ũthaw'e.
Waambie wafungue maisha yako.
Mathasye thayũ waku.
Wafungue maisha yako.
Mathasye thayũ waku.
Wafungue maisha yako.
Mathasye thayũ waku.
Wafungue baraka zako.
Mathasye ũathimo waku.
Wafungue.
Mathasye.
Somebody pray.
Kila mundu navoye.
Pray the spirit.
Voya katika veva.
Ingia ndani ya spirit yako.
Lika katika veva.
Shelelelelelelele shakata yapa. Mchawi. Mchawi.
Moi.
Mchawi.
Moi.
Mchawi ambaye amefunga destiny ya mtoto.
Moi. Ula wovete muthia wa Kenya.
Fungua.
Thasya.
Fungua.
Thasya.
Peleka huko mbele.
Twana.
Fungua.
Thasya.
Saidia. In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Somebody pray for yourself.
Kila mundu navoye.
Shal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 a.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Kila uchawi umefunga mtoto, paka fire, paka fire, paka fire.
Kila woi. Wovete. Kwata mwaki. Kwata mwaki. Kwata mwaki.
In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Ndio hiyo.
Moi.
Shakatalalalalalalala. Fungua.
Thasya.
In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Oh, shakatalalalala. Somebody pray.
Kila mundu navoye.
Pray Wherever you are, pray now.
Vala wivoya.
Shakata. Leta hapa. Omba, fungua maisha yako.
Voya. Thasya thayu waku.
Leta hapa. Omba kila mtu.
Kila mwana voya.
Fungua vitu zako, leteni. Saidieni kuleta, saidieni kuleta hapa.
Tethesie.
Fungua maisha yako.
Thasya thayu waku.
Usikubali ufungwe.
Nduketikile wovwe.
Usikubali wakuzuie.
Nduketikile mauvosye.
Omba, somebody pray.
Voya.
Oh, shakata la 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 la. Lipa pa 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 pa. Omba.
Voya.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
Kemea. Leteni huyo haraka hapa. Omba kila mtu.
Kila mwana avoya.
Kemea.
Kila mundu navoya.
Kemea. In the name of Jesus.
Kanya. Syitwani ya Yesu.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
I deliver your spirit now.
Ninathasya veva waku. Nza.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
Funguka.
Thawa.
In the spirit of realm.
Katika nthi ya veva.
In the spiritual realm.
Katika nthi ya veva.
Funguka.
Thawa.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
Funguka now.
Thawa yu.
Funguka.
Thawa.
Katika jina la Yesu.
Syitwani ya Yesu.
Funguka.
Thawa.
Be free.
Thawa.
Be free.
Thawa.
Be free.
Thawa.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
You are free.
Wi muthasye.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
You are free.
Wi muthasye.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
You are free.
Wi muthasye.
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 In the name of Jesus. You are free.
Syitwani ya Yesu. Wi muthasye.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
You are free.
Wi muthasye.
You are free.
Wi muthasye.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
Be free. Hiyo nyoka.
Nzoka isu.
Tembea kama nyoka. Tembea. Wika. Wika, moto ndio hiyo. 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 Chomoka ndani yake. Chomoka ndani yake. Chomoka. Chomoka. In the name of Jesus. You are free. In the name of Jesus. You are free.
Wi muthasye.
You are free.
Wi muthasye.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Amen. Pigie. Inua mikono yako.
Kilya moko maku.
Mungu wa neema na kibali,